Wazo la kwanza tukubali, rais wa wilaya ni mkuu wa wilaya. Mpaka wafanyabiashara wanaingia usisimizi. Sina, tutulie. Mimi nilitegemea mkuu wa wilaya leo kaja atupe mawazo wafanyabiashara, tunatoka wapi tunakwenda wapi. Wazo la kwanza. Wazo la pili, nilitegemea tukipata mawazo ya rais wetu wa wilaya, mawazo yanayotupa wote mazuri, tumewapenda wafanyabiashara. Tusiwe na mawazo labda kuna uchochezi. Wafanyabiashara kawaida, mizozo, malumbano ndiyo chakula yetu kwenye watu wengi. Hatuchinji watu, hatupigani, hatuuani. Leo mkuu wa wilaya atupe mawazo endelevu ya maisha yetu. La pili, nilitegemea wafanyabiashara baada ya mawazo ya mkuu wa wilaya, leo na sisi tutoe mawazo yetu kwa rais wetu. Tumwambie tangu tumepewa soko na Rais Samia, huenda manispaa yetu ya Ubungo haitujatendea haki, hatujaitendea haki wafanyabiashara. Singine na sisi tuna hamu kwa mkurugenzi mpya. Kama alivyo mkurugenzi wetu alivyokuwa mzuri, na sisi tujionyeshe wazuri. Na sisi tumwambie mkuu wa wilaya, sasa tuna hamu kama tunakusanya 3,000, 1.5 tumpe mkurugenzi wetu anunue panado kwa wilaya yetu, 1.5 tubaki tufagie. Ndio hoja ya msingi. Ye mkuu wa wilaya, ni kuombe, wafanyabiashara wana wasiwasi, tetesi, unakuja kuwanyang'anya tonge mdomoni, unachukua soko sasa. Ndio wasiwasi yao, lakini kwa wazo endelevu tuko tayari kupokea. Kama kununua panado kwenye manispaa yetu, mkurugenzi tumemkubali, hatuna hoja. Asanteni kwa hayo.
Asante.
Sasa wafanyabiashara hapo ndo mnaponiacha hoi rafiki zangu. Mkurugenzi huyu mmemkubali, mmempokea kweli kweli. Ujumbe ambao ndio tumekuja nao hamtaki tuuseme. Sasa lazima tutulie, sawa eh? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Shabani Ngwele. Kwanza nikushukuru mkuu wa wilaya, toka umelijua soko letu na unatujua na sisi wafanyabiashara tuliko. Kwanza hili nikushukuru. La pili, wasiwasi wetu sisi mpaka unatuona hivi. Sisi kwanza tulikuwa tunafanya biashara kama hivi alivyotugawia Mama Samia. Tulikuwa hivi hivi. Lakini ilipoingia manispaa hapa ndipo imetuharibu, tunaona kama tulikanyaga nyoka akatugonga, sasa anataka kurudi tena. Kwa sababu alipoondoka Polepole, ilipoingia manispaa tulifikiria kwamba tutaendelea vizuri sana, manispaa itatusaidia, haitatuacha kama hivi tena ilivyotukuta. Maana manispaa ilituacha mpaka mabanda yenyewe yamebomoka bomoka. Humu kila tukiomba gari kama hizi zilikuwa haziingii. Kila tukizungumza tunaambiwa pesa mpaka iende huko irudi, na soko lenyewe hili sio rasmi. Sisi tunazidi kunyonyeka tu. Na unapolikuta soko hili, kipindi hicho tunaongoza wenyewe, tulikuwa tuingii na gambuti na wala ndizi tope likizidi hatuuzii nje. Tulikuwa tunauzia humu humu ndani, tope lilikuwa halipo. Lakini ilipoingia manispaa tope likawepo. Soko lilikuwa namba moja kwa usafi wakati tuko wenyewe kabla manispaa haijaingia. Manispaa ilipoingia mpaka sasa hivi unaona tukimkuta mkuu wa wilaya, mkurugenzi anakuja tunakasirika, mpaka mabanda yetu tuliokopa mikopo tumenyang'anywa na mheshimiwa Polepole, ambaye watu tumewapangisha wametoka hapa kuja kufanya biashara, wenda mamalishe, wenda biashara ya matikiti. Alipoingia Polepole akasema kama ulipangisha, hata kama umejenga, hiyo si mali yako. Sasa tunaona tena mheshimiwa ukisema yani hata sijui nizungumze nini. Kwa kweli tunamshukuru wenda mkurugenzi uliokuja naye na wewe mwenyewe mkuu wa wilaya, kwa sababu tulishauri sana, tunahitaji mkurugenzi tukae naye, na sisi kama wafanyabiashara soko hili tuchangie, maana si wengine tunaishi katika manispaa ya Ubungo, tufaidike.
Na ndio maana nimemleta mkurugenzi hapa ili tuzungumze.
Kwa hili sisi tunashukuru, ila tu vitisho vyetu sisi tunaambiwa kwamba tunatishika sana, maana Mara viongozi wetu wanaitwa TAKUKURU waende wakasome mapato, mara wafanye hivi. Mapato yenyewe si hatuna. Mapato yetu sisi kwa ajili ya kufanyia usafi. Sasa viongozi wanapoitwa TAKUKURU wafanye hivi.
Ngoja mzee wangu, ngoja kidogo. Mzee wangu, mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Ngwele.
Katika eneo hili naomba wafanyabiashara mridhie, msikie sentensi ifuatayo. Nisikilizeni vizuri. Ukishasikiliza hii sentensi ndio utaendelea. Hoja yoyote inayohusiana na masuala ya fedha, ikishakuwa ni fedha ambayo sio ya kwako binafsi, inamhusisha mtu zaidi ya mmoja, tayari hiyo ni fedha ya umma. Huo ndio utaratibu. Nielewe vizuri. Ndio maana hapa ndani mkishindwana kwa chochote kile, kimbilio lenu ni wapi? Serikali. Watu walikwenda huko DESI, wakayapeleka hela DESI, malalamiko yao kwa nani? Serikali. Watu wanakwenda siku na kitu kinaitwa QNet, wanatapeliwa na QNet, malalamiko kwa nani? Serikali. Watu wanaanzisha vyama vya ushirika, wakisha kuwa wamedhulumiana, malalamiko kwa nani? Serikali. Watu wanaamua kuwa na kijumbe, akina mama hawa wanaopigwa sana kwenye vikoba, wanatafuta kijumbe, kijumbe ya kila hela. Siku wanakaa kuanzisha kikao, serikali haijui. Wanaunda umoja wao, serikali haijui. Kufa na kuzikana, serikali haijui. Hela zikishaliwa, malalamiko kwa nani? Kwa serikali. Na hapa ndugu zangu, hakuna malaika. Mimi mwenyewe ninayezungumza sio malaika, na mapungufu yangu mengi. Viongozi wetu sio malaika. Masuala ya fedha hayana imani. Kama kuna hoja inahusiana na mapato na matumizi, tusiteteane. Ni jambo la kurekebishana, tujenge uadilifu sote kwa pamoja. Lazima tujenge utamaduni huo. Kama mnasema hapa watu wote ni malaika, tufunge hiyo hoja. Kikao cha mwisho tulikaa pale, nikasema tusome taarifa za kitengo kimoja kimoja, yaliyoibuka pale kila mmoja aliyasikia. Manunguniko yanakuwa mengi, na mwisho wa siku hawa watu hawa wanaotoa fedha sio miti, hawa sio tembo. Wakitoa fedha zao wakiona hawasomei taarifa za mapato na matumizi, na serikali tusipochukua hatua, ninyi wenyewe kwenye biashara mnageuka. Mkuu wa wilaya yuko kwenye mgao, mstahiki meya kwenye mgao, nani kwenye mgao, kisa hamuelewi taarifa za mapato na matumizi kwenye maeneo yenu. Fedha yanahitaji kusikilizana. Jicho la serikali ni muhimu kulinda maslahi yenu. Mara mwisho nilikuja tukawa tunapiga story hapo. Kamati ya ufundi kwa Mwera ushanitupia kitu wenyewe. Tulikaa pale, ikaibuka hoja ya ushirika, si chama gani kile katibu wa maandiko sijui. Maneno yakawa mengi, hela zetu, wakati mnaunda serikali haipo. Sisi kama walinzi wa amani, wajibu wetu ni kuhakikisha eneo hili lina amani na utulivu. Na moja ya sifa ya amani na utulivu ni kutokuwepo na manunguniko na nini na migogoro. Ili tutatue maeneo hayo, lazima tuwe tuna uwezo wa kuelezana ukweli kwamba bwana wewe ni tatizo, hawa wanakulalamikia, aidha badilika au kaa pembeni, aingie kiongozi mwingine awaongoze watu ili mambo yaende. Lazima tujenge utamaduni wa kuambizana ukweli. Tusije tukakaa hapa tukaambizana sisi mambo ya mapato na matumizi, TAKUKURU anaitwa sijui nini. No, nirudie kusema hili soko na popote pale ambapo kuna mwananchi zaidi ya mmoja na kuna fedha zinakusanywa, haitakuwa mwisho wa watu kuitwa TAKUKURU ama timu za ukaguzi kukagua. Tutakagua kwa sababu ni fedha za Watanzania ambao wanachangia, lazima zikaguliwe. Lazima ifike hatua tuambizane ukweli. Karibu
Asante. Mimi kwanza nikushukuru kwa hilo. Tatizo sisi hizo pesa zenyewe wasema kwamba sisi zinakusanya zinazoitiwa huko, si hatuna. Sisi tuna pesa kwa ajili ya usafi. Ndio pesa tulizokuwa nazo sie. Ndio pesa tulizokuwa nazo sie.
mzee wangu, wafanyabiashara oye! Mzee wangu, sijui imani yako.
Mimi ni Muislamu.
Huwa kuna si msomi wa dini ya Kiislamu na sijui aya vizuri, lakini kuna aya moja niliwahi kusikia mashehe wakiisoma, sema waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
Masuala ya fedha sio ya kumchukulia mtu imani.
Mimi nimekushukuru.
Nisikilize. Haya maisha tuliyopo hapa duniani tunapita tu. Tunaweza ukauficha ukweli hapa lakini sio mbinguni. Nisikilize nimalize utaendelea.
Mimi nakuacha umalize.
Fedha, yes. Hayo ndio mambo hayo. Fedha za umma. Kule ambapo mlisema tusirudi kwenye historia. Lakini nyinyi nyote mnafahamu kwamba eneo hili limewahi kupita kuendeshwa na kitu kinaitwa Maji Moto Company Limited. Eneo hili likawa linalipiwa shilingi milioni 7,500,000. Manispaa ya Kinondoni ikawa inalipwa milioni 3,200,000. Halmashauri iliwahi kuingia kwenye eneo hili na kubaliana na wafanyabiashara kabisa. Halmashauri ilipoingia hapa wakakusanya kwa mwaka milioni 989 2018 19, wakakusanya milioni 976 2019 na 2020, 2020 21 kwa miezi mitatu halmashauri ilikusanya milioni 314. Mafedha yanayopatikana hapa ni mengi, lakini ni ukweli usiopingika. Pamoja na halmashauri kukusanya mafedha hayo, hawakujiongeza kufanya maboresho kwenye eneo hili. Huu ni ukweli usiopingika 100%. Sasa nataka mjue kama kipande hiki kinaweza kikakusanya milioni 900, hivi unadhani matumizi ni milioni 900? Nilipokuja hapa tuhuma zikawa nyingi. Kila kitengo kiliposoma mapato na matumizi, hoja zikawa nyingi. Kama mnakumbuka kauli nilisema, mimi sitaki kumtuhumu mtu yoyote. Tulete watu wakaguzi wa mahesabu wenye taaluma zao watusaidie kujua ili tumalize manunguniko na malalamiko ya wananchi. Ndani ya mwaka mmoja tu wa fedha, mwaka mmoja wa fedha, katika mwaka mmoja wa fedha tuliokuwa nao hapa, nilimtaka mkaguzi wa ndani akague Januari mpaka Disemba 2022. Kama tumekuja hapa kwa ajili ya kujenga, wajibu wetu ni kusikiliza panavuja wapi ili tuparekebishe. Lakini kama tumejiandaa kwamba hapa tu ni kupinga, ni kupinga, ni kupinga, haitosaidia. Lazima mjue macho ya serikali yameona nini. Maoni yenu sasa tufanye nini? Ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana, kwa hesabu ya awali tu ambayo ilikaguliwa hapa, ilionekana hizo hizo hela za huduma ambazo ninyi mnalipia shilingi 200 kwa ajili ya umeme, ulinzi. Ndani ya mwaka mmoja ambao tulisema walau tujifunze mwaka mmoja, vitengo vyote vitano viliweza kukusanya milioni 517,518,022 na vikaweza kutumia milioni 470,123. Fedha ambazo ni bakaa ni milioni 47 ni change, ambayo mpaka dakika ya mwisho wameshindwa kuthibitisha ziko wapi na zimetumika. Milioni 47. Wajibu tulionao si kumtuhumu mtu na kumnyoshea mtu kidole, kuangalia panavuja wapi. Kama panahitaji bati mpya tuliweke bati jipya. Kama panahitaji tuweze kuwaambia hao watu wajirekebishe, wajirekebishe ili soko hili lipate maendeleo. Tuko tunahangaika wapi tupate fedha, mboreshe wenyewe soko hili. Lazima tusimamie mambo kama haya. Wanaofanya haya ni wanadamu, hakuna aliye mkamilifu, bali Mungu pekee ndiye mkamilifu. Tusisimame mbele za watu kwa ujasiri kusema kwamba hela hatuna, zote zimetumika vizuri. Msije kuwa mawakala wa hao wachache ambao wamenufaika na fedha hizo. Tuzungumze ukweli, hata kama ukweli hautanoga kwenye masikio yenu. Nitasimama niseme ukweli, hata kama nitabaki peke yangu. Lengo tutafute njia sahihi ya namna gani ambavyo wafanyabiashara mtafanya maboresho kwenye soko. Karibu.
Mimi kwanza nikushukuru kwa hilo. Tunahitaji maendeleo. Na kama tunahitaji maendeleo, kama mazungumzo yako ndiyo hayo ya maendeleo, mimi nasema nikubariki sana. Lakini hata hizo fedha unazosema kwamba za msikitini au makanisani, wanaoziulizia ni wale waumini wake wanaingia mle na wanayepiga mahesabu. Mimi naomba nikuwakilishie hilo.
Wafanyabiashara oye! Karibu.
Nashukuru sana mkuu wa wilaya kunipa Ya msingi, mkuu wa wilaya umeuliza hapa hela zinapatikana, uambiwe matumizi yake na makusanyo yake. Sasa mi naongelea kuhusu swala la ndizi, upande wa ndizi. Mimi na miaka zaidi ya 40 kwenye soko hili, lakini tatizo kubwa ni sehemu ya ndizi, ndio inaleta matatizo. Hata ujio wako hapa ni kwenye ndizi. Sisi hatusomei mapato ya hata siku moja, hatujawahi kusomewa hela. Watu wanakusanya wanakula. Ukisema hapa nilipo utaambiwa we gaidi, we mchochezi. Kwa mfano sisi kule ndizi gari moja inachukua 27,000, pale gari zinaingia mpaka 15 kwa siku. Mtu anakusanya hela, ukimuuliza we gaidi. Mimi nishakuja mpaka ofisini kwako, na juzi hapa tumeleta barua kwa mkurugenzi, tumepeleka wewe, tumepeleka. Lakini ukisema hata mkurugenzi wanaosema wa kwanza alikuwa akisimamia ukweli. Hapo ukisimamia ukweli wewe gaidi. Ukija tu ukisimamia ukweli wewe gaidi.
Ubungo we! Ubungo we! Ubungo we!